So ladies and gentlemen, kama tulivyo conclude kuhusiana na mastori mzima ya maandamano ambayo yalikuwa pale tarehe 25 uno mwezi, ambapo vijana wa Kenya pamoja na Gen Z tutasema kwa moja waliweza kujitokeza hadharani na barabarani kote nchini, ili mradi washinikize serikali kwa sababu yale mauaji ambayo yalikionekana kama ni mauaji ambayo yanatekelezwa na jeshi la polisi ndani ya nchi ya Kenya. Wengi sana waliongelelea hili swala na wakaandamana, wakaleta fujo, kunavyo vitu ambavyo viliharibika na kunao ambao walijeruhiwa, ambao wengine sasa hivi mpaka tunavyoongea wako hospitali. Sasa kwa jumla nikukaribisha kwenye hino session hapa leo tuweze kuongelelea, je, kuna faida yoyote nchini Kenya 254 mpaka sasa tunavyoongelelea? Je, kuna faida ambayo inaletwa ama kunayo uzao upya ambao unaletwa baada ya kwamba tumeenda kwa maandamano ama Wakenya wameenda kwa maandamano? Je, kuna faida ama kuna hasara kati ya haya maandamano ambayo yametokea ama kati ya haya maandamano ambayo yameweza kuonekana majuzi na kabla hata siku ya majuzi? Kuna faida yote ambayo tumeweza kuiona? Because let's be reality that maandamano yote yaliyotokea Kenya, mimi kama mimi nikiulizwa, nitaona kwamba yameleta hasara mara 20 50 kuliko ile faida ambayo labda tungesema italeta faida. Na labda faida moja tena sio faida, acha tuongee tu kweli, tuanze kuongea kuhusu yale maandamano ambapo vijana wengi sana wa nchi ya Kenya waliweza kufariki, ambapo waliingia kwenye ile parliament ya nchini Kenya pale. Jambo la kwanza ni kwamba faida ambayo ilitokana haikutokana na Gen Z. Yani Gen Z wa Kenya kweli, yes, walienda kwenye maandamano, lakini sasa ile faida ambayo ilipatikana baada ya maandamano, wale ambao ni Gen Z pamoja na familia yao, pamoja na wale ambao walifariki familia zao, pia wale ambao walijeruhiwa kwa hospitali, hakuna hata mmoja aliyefaidika kutokana na yale maandamano yao ambao waliyafanya, kwa sababu utaangalia wale ambao walifaidika ni wale opposition leaders ambao wanaongozwa na Raila Amolo Odinga, watu kama kina Joho, watu kama kina wale Otiende Amollo, watu kama those are the guys that walifaidika because walichukuliwa kina Mbadi wale, yes, walichukuliwa wakaingizwa kwenye serikali na wakapata mishahara zaidi ya ile mishahara ambayo walikuwa wanaipata wakati ule. Some of them walikuwa hata hawana kazi, lakini wakachukuliwa kufanya nini? Wakaingizwa kwenye kazi. Na yote hino ililetwa baada ya kwamba Gen Z wamefanya maandamano nchini kote. Ndio maana Rais William Samoei Ruto akashtuka, ikabidi achukue wale ambao ni viongozi wa upinzani, akawachukua na akawaweka ndani ya serikali na akaendelea kufanya kazi. So utaona dhari hiyo haikuleta faida yoyote nchini Kenya, japo ilileta hasara. Na labda tukijiconsult tukisema kwamba maandamano ya nchi Kenya kunayo baadhi ambayo yalileta faida kwa njia moja ama nyingine, nafikiri tutaongelea kuhusu yale maandamano ya airport ambapo ilikuwa inataka kuchukuliwa na Adani, ile airport ya Jomo Kenyatta International Airport ilichukuliwa na Adani, ilikuwa control na wale ambao walikuwa ni Wahindi. Hiyo ndio faida ambayo tutasema Kenya ilipata kutokana na maandamano, because we can remember that and we can recall that ilifika wakati William Samoei Ruto akasimama mbele hadhara na kusema kwamba hiyo airport, masuala mazima ya contract ya Adani itakuwa cut off, na hivyo basi hawataruhusiwa kuchukua tena ile airport ya Jomo Kenyatta International Airport. Lakini sasa tujifundishe na tukumbuke kwamba sio maandamano ilileta hino. Nafikiri kitu ambacho ilileta mpaka William Samoei Ruto akasimama na kusema kwamba ile shirika la Adani halipaswi tena kuendelea kuchukua ile airport ni baada ya kwamba kunayo kesi ambayo hawa Adani Group ambao walikuwa wamefunguliwa kule United States of America, ambapo walikuwa wameshtakiwa kwa minajili ya kwamba wanafujisha pesa za nchi yao ya China kule. Kuna shirika moja ambayo ilikuwa imefanya kama imewaripoti, ndio maana wakasema basi hiyo shirika ama wakasema kwamba akaona kama haya, kwa sababu imeonekana ile shirika ni shirika ambalo dunia nzima linajulikana kwamba ni shirika ambalo liko corrupt. Sasa akaona kama haya, ikabidi asimame na kukata ile tutasema ni kukata ile tenda ambayo alikuwa ashawapea, lakini sio ati kwa sababu ya maandamano. But let's check maandamano mengine ambayo yalipita kabla ya tarehe 25. Kunao baadhi ambao walifariki kupigwa risasi za live, kunao baadhi ambao waliumia kwa hospitali mpaka leo wanatibiwa na wazazi wao mpaka saa hii leo. Wanamuona yule Raila Amolo Odinga, kiongozi wa upinzani ambaye sasa hivi yuko ndani ya serikali, kila kisimamo yasema that those people ambao walifariki familia zao zikuwe compensated, na wale ambao waliumia kwa njia moja ama ingine pia vile vile wakuwe compensated kwa njia moja ama ingine. So utaona wazi kabisa dhahiri shahiri ya kwamba haya maandamano ambayo tunasema ni maandamano ya Kenya.
hayajafika ile point ya kwamba tunasema yanasaidia jamii ama yanasaidia nchi ya Kenya.
We're very tired.
Kikweli kabisa mimi sijaona, not unless you guys you explain for me, muniambie haya maandamano yamesaidia nini na nini na nini, because mpaka sasa hivi tunavyoongea sijaona faida ya maandamano nchini Kenya isipokuwa ni hasara juu ya hasara, kwa sababu once tukiingia kwa maandamano, serikali nayo pia kunao baadhi ya watu ambao wanashirikiana na serikali wanaleta wakora kati ya wale waandamanaji, wanaharibu mabarabara, wanachoma magari, wanachoma pikipiki, wanavunja maduka, wanaharibu mabarabara.
We're very frustrated. We're very angry. It's been 1 year. Tomorrow marks 1 year since Rex Masai was murdered and 69 Lina murdered all last year by the state, coming out peacefully protesting, asking for a better Kenya, for a better future. Not to date, not a single arrest has been made.
I saw the other one that barabara kwa zimevunjwa juzi, zile alama za mabarabara zimevunjwa, na tukumbuke kwamba barabara hizi ambazo zinavunjwa na maduka haya haya ambayo yanavunjwa, ushuru wetu kama ama ushuru wenu nyinyi kama Wakenya ambao mko huko Kenya, ndio nyinyi ambao utachukuliwa ama utaongezwa juu upatikane, ili mradi ifanyike nini, zichukuliwe hizo pesa kutoka kwenu ndio zile zikajenge ile barabara ama ndio zile zikajenge whatever has been broken down there, kwa sababu kazi ya serikali kama tunavyojua ni kazi ya kulinda wananchi na kulinda mali za wananchi.
Not one arrest, much less any conviction or prosecution. There's been zero accountability, zero justice. And we're tired. We won't take that. We won't accept that. How is it that when the MP is murdered, there's immediate ongoing cases, suspects arrested, even the murdered Boniface Kariuki? Our state is continuing to murder innocent Kenyans on the streets.
Lakini sasa utaona wakati wa maandamano serikali instead ambayo inaongozwa na jeshi la polisi ifanye juu chini, ilinde wale ambao ni waandamanaji kwa sababu ni Wakenya, wawafuatilie, wawafuate njia moja pili, waende nao moja kwa moja mpaka kuhakikisha kwamba hawafanyi ukora wowote.
Our state is a state of gangsters, of thugs, of criminals, of murderers. We as a people will continue for the love of our country, pursuit of justice, for bringing accountability, demand compensation for families
Utapata kwamba serikali ile ile ndio wanapiga hawa waandamanaji ama wanawadhulumu hawa waandamanaji, wanawapiga viboko, wanawarushia maji ambao ni maji ambao utasema ni maji ya yale ya uchungu ambao mtu akirushiwa anawashwa automatically, wanawasha moto.
coming together for a better country. So my countrymen, come and join us 2023,
It's like they are fueling, yani wanawasha moto ama wanatia mafuta ya taa ya petrol, alafu wanachoma na kiberiti, moto unawaka zaidi.
National Remembrance Day.
Because if it's a group of people ama it's a group of Gen Z wanatembea wanaenda mahali fulani, they are just marching, showing up their bonds, ile mabango yale juu wanaonyesha kwamba hatutaki hivi na hivi na hivi, alafu napata polisi wanaenda wanapiga matear gas, automatically ule umati utatawanyika, na once umati ukishatawanyika, hatujui kitu gani ambacho kitafanyika kwenye ule umati.
We will never forget all of the innocent Kenyans who were murdered by our state, continue to be murdered by our state, taken from their homes, murdered in cells, murdered on the streets. We the people will not accept that.
Lakini nafikiri wakilindwa, wakichungwa kwa pamoja, waende moja kwa moja kwa moja, nafikiri ule yale maandamano yatakuwa na faida moja kwa moja, kwa sababu just the other day I saw them that they were marching to the State House ili waende wakaonane na yule ambaye ni William Samoei Ruto, japo ule wakati ule wa maandamano William Samoei Ruto hakuwa ndani ya State House, lakini automatically ujumbe ungefika.
We will continue for a better Kenya. So we request and we ask all of our fellow Kenyans to come wherever you are, even if you're not in Nairobi, take a moment to honor and remember all of our youth who have been murdered
So nafikiria labda nitaonekana vibaya ama nitaonekana tofauti, but on my side sijaona faida yoyote maandamano ambayo yanafanyika Kenya, because maandamano yakifanyika kwenye nchi ama sehemu fulani, kaunti ama jimbo fulani ya maandamano yakishafanyika pale, tunataka yule ama lile jambo ambalo watu wanaandamana, basi yule kiongozi wa lile eneo ama kiongozi wa ile nchi aweze kusimama na kuli address, aje aseme ya kwamba najua mnataka hivi na hivi na hivi, hamna mwelekeo ama hamna namna ya kunifikia, ndio maana mmejumuika kwa pamoja, mnaandamana ili mpate haki yenu ambayo mnaitafuta kwa muda ambao hamjaipata, lakini mimi nitafanya hivi na hivi na hivi.
are in Nairobi to join us join their mothers, their family members, their friends, their youth, as we honor their broken dreams, lives, we honor revolution. As we walk through the streets of Nairobi and lay flowers in their honor and deliver a petition Parliament has completely failed us. There's been no public inquest to date. As to push for justice.
Ama aite like some like mkutano, aite watu kwa pamoja.
Parliament has failed us.
I saw the other time that William Samoei Ruto aliweza mpaka kuingia kwenye what we call live TikTok na live Twitter ambao ni mtandao wa X kwa sasa, na kuongea na wananchi, kuongelelesha kwa utaratibu, baada ya kwamba wameingia kwenye maandamano, wakaambia kwamba kubeba masufuria kwa kichwa, kuandamana, kuvunja maduka, kuchoma manyumba, kuchoma magari haitasaidia.
One last chance to immediately initiate a public inquest. They fell Wednesday as they failed. We demand the judiciary to bring it for judicial speaker of for public petition, and we will no longer accept a state that murders its people.
Kujeni tuketi, tuongee, tujue shida iko wapi. I think this is what William Samoei Ruto has to do at the moment, kwa sababu hata kama hatumtaki na tunasema kwamba hamumtaki aende zake, lakini tukumbuke ya kwamba yeye ndio rais na yeye ndio anapaswa yaani akae kwenye kiti mpaka miaka 5 yake iishe, ndio tuende kwenye uchaguzi ama muende kwenye uchaguzi ndio mchague rais ambaye ni mgeni ambaye atachukua ama ata take over kutoka kwake yeye Rais William Samoei Ruto.
Continue to push for justice. We're very frustrated. We're very angry. It's been 1 year. Tomorrow marks 1 year since Rex Masai was and 69 many who were murdered all last year by the state while coming out protesting, asking for a better Kenya, for a better future.
Kwa hivyo hatuna namna isipokuwa ni sisi sasa hii nafikiri tunapaswa, ama wale ambao wako Kenya sasa hii wanapaswa wagome kwa majimbo yao, na wakigoma wawe wanagoma kushinikiza yule ambaye ni mbunge kwenye jimbo lao, wamwambia kwamba huyo mbunge ndio ana makosa kwa sababu yeye ndio hapeleki zile habari ama hapeleki vile vilio vya wananchi wa ile sehemu, ndio maana yote yanatokea haya.
Not to date, not a single arrest has been made, not one arrest, much less any conviction or prosecution. Zero accountability, zero justice, and we're tired. We won't take that.
Lakini Mwisho wa siku imetokea wazi hadharani ya kwamba William Samoei Ruto sio kipenzi tena cha wananchi wa Kenya, na ndio maana migomo yote hino, na ndio maana mademonstration zote, maandamano yote haya tunaweza kuyashuhudia. Tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu tu insha Allah aweze kutusaidia sote kwa pamoja, ili maafa yasiweze kutokea kiholela wakati wa demonstration tena, kwa sababu hata maafa yakitokea bado familia italia, itaumia na haki yao haitapata. Na endapo mtagoma kwa minajili yao, ile familia itakuja pewa kitu kidogo, kwa sababu William Samoei Ruto akikupa 100,000, milioni 1, it's nothing to him, si chochote. Tuliona Baba Albert kule alipewa milioni karibu 2, Raila akampa sijui milioni 1, Gladys Wanga sijui akampa 500,000, something like that, japo hatuna uhakika kama pesa ilikuwa kweli ama pesa ambayo tunahitaji sisi ni ya uhakika, ni ya ukweli, lakini hivyo ndo story inaendelea. So we are not sure whether hiyo pesa ilimfikia ama la, ama hatujui, but kama ni kweli ilimfikia, hata kama umepewa milioni ngapi, lakini kupoteza nafsi ya mtoto wako sidhani kama itaregesha ule uchungu ambao ulikuwa nao, japo utafanya mambo fulani, itakusaidia mambo fulani, lakini kile kidonda cha mtoto wako wewe kutoka hakitaisha kamwe, wala hautakisahau leo wala kesho. So ladies and gentlemen, nataka mweke comment zenu hapo chini mniambie, je, haya maandamano ambayo yanaendelea Kenya ama haya maandamano ambayo yanapangwa mara kwa mara nchini Kenya, je, yana faida moja ama nyingine kwa Gen Z ama kwa wananchi kwa pamoja? Kwa sababu I'm very much sure 100% ya kwamba kunao ambao ni wabunge ama kunao ambao ni viongozi wa serikalini, wengine hawako ndani ya serikali, ama kunao ambao ni mataikuni wenye pesa zao ambao hawako kwenye serikali na wengine wako kwenye serikali, ambao wanawapa pesa vijana na kuwashinikiza kufanya nini? Kuenda kwenye maandamano na kufanya maandamano zaidi ili kushinikiza serikali, kwa sababu labda tenda zao hazijapita ama kunavyo vitu ambavyo wanavitaka ambavyo hawavipati, wanavitaka kwa nguvu, ndio maana wanataka kushinikiza ile serikali. And that's why we are seeing that the government is not stable at the moment. So ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
We're very tired, we're very frustrated, and we're very angry.
Thanks for watching, guys. Till next time.
It's been 1 year. Tomorrow marks 1 year since Rex Masai was murdered, and 69 plus many more who were murdered all last year by the state while coming out peacefully protesting, asking for a better Kenya, for a better future. Not to date, not a single arrest has been made, not one arrest, much less any conviction or prosecution. There's been zero accountability, zero justice, and we're tired and we won't take that. We won't accept that. How is it that when the MP is murdered, there's immediately an ongoing case and suspects have been arrested, even the murder of Boniface Kariuki? Our state is continuing to murder innocent Kenyans point blank on the streets. Our state is a state of gangsters, of thugs, of criminals, of murderers. We, the people, will continue for the love of our country, the pursuit of justice, the pursuit of accountability, the demand for compensation of the families, and we'll keep coming together and pushing for a better country. So we invite everybody to come and join us. June 25th is National Remembrance Day. We will never forget all of the innocent Kenyans who were murdered by our state, who continue to be murdered by our state, taken from their homes, murdered in cells, murdered on the streets with impunity. We, the people, do not accept that, and we will continue to build a better Kenya. So we invite and we request and we ask all of our fellow Kenyans to come and join us. And wherever you are, even if you're not in Nairobi, to take a moment on June 25th to honor, remember all of our youth who have been murdered. And for those who are in Nairobi, come join us as we peacefully join their mothers, their family members, their friends, their communities, as we honor their broken dreams, shattered lives, gone to a bullet. As we walk through the streets of Nairobi and lay flowers in their honor and deliver a petition. A petition Parliament has completely failed us. There's been no public inquest to date as to these murders, to push for accountability and justice. Parliament is failing. We are giving Parliament one last chance to immediately initiate a public inquest. And if they fail, when they fail, as they failed, we demand upon the judiciary to then bring it to a judicial inquest. So to the Speaker of Parliament, we'll be coming with a petition, and we will no longer accept a state that murders its people. We continue to push for justice, accountability.